Hello. Ochola. Si unajua tu Desemba ikifika, sima Desemba na mambo yake. Nakuja hapo tarehe 11th hapo. Uliniambia unavaa kiatu namba? Oh, na mam. Sawa, na kujua na timba, hizo timba za brown. Nakuletea, usijali, naenda kuletea watoto na bibi yako anavaa namba? Ai, kwani mguu zake ni ndogo namba 36, hizo ni za watoto. Okay. Naenda kununua mtush, niletee hao watoi na bibi yako. Kwanza hiyo timba ndo nakwambia ni kali, ile ya 5000. Wewe usijali, raundi nakuja na nini
Sensa. Sensa, hebu kata hiyo simu.
kidogo nakupi.
Timberland gani ya 5000 hizo?
Sinaongea na bradhangu yawa.
Unaongea na watu kila mtu unajua nasikia ni kama naota naenda bankrupt na ndio kitu unafanya.
Unaenda bankrupt aje?
Mbona unapigia watu wa kwenyu kila mtu simu unawaambia?
Sasa mimi watu wa kwetu siwezi wapigia budget.
Uliolewa na Dangote. Uliolewa na Dangote. Mwenye ako na pesa kama nini?
Sasa yawa.
Brother yako mkubwa mwenye ameoa mtu mkubwa hata amenishinda na miaka na unamnunulia viatu na pesa ya nani?
Mtu akitoka Nairobi si anarudingi na gift ushago.
Wacha kuniletea mdomo. Na hao watoto wenyu wenye wako na mguu kubwa kubwa, nani atanunua kiatu mbili mbili iunganishwe? Wacha kuniletea hiyo mdomo yako.
Mimi sijasema nanunua hiyo, ni kiatu yake ni namba 45.
Unasema Timberland, mi nimerudia, nimesona zona viatu zangu narudia narudia kila saa juu ni.
Bradhangu namnunulia juu yeye ndiye alinilea.
We mnunulia na pesa yako.
Unasikia?
Wacha kupiga simu kwa hii nyumba. Wacha kuniletea hiyo mdomo.
Nimekuomba pesa. Mimi nimekuomba pesa ya hiyo budget.
Sitaki hiyo mchezo. We ni sponsor ya kila mtu. Siku kuoa uende usponsor watu.
Mimi kama narudi nyumbani lazima ninunulie watu wetu vitu.
Nakuletea Timberland, nakuletea Timberland.
Nampelekea. Si pia nyinyi, si pia wewe uko na brother yako, si umpelekee.
Vitu naona tu kwa show. Wacha kuniletea mdomo bwana. Mimi ndugu zangu wanajua kila mtu anavaa kiatu na pesa yake. Unless it's a death matter between life and death.
Juu wewe ni stingy, wewe ni stingy.
Hakuna sitinji.
Mimi nikitoka, si hakuna venye naweza toka Nairobi.
Na ukitufanya hizo ujinga.
Nikitoka nyumbani narudi unasema wakupee omena, wakupee nini? Mimi nikirudi
Nimelala hapo unapiga simu unaambia watu unavaa kiatu na mpaka bibi yake.
ukienda nyumbani lazima upelekee watu vitu, ndo
Mtu mkubwa mwenye hata amechunga ng'ombe akaretire kuchunga ng'ombe.
ukitoka ushago wakupee nini?
Acha kuniletea mdomo bwana.
Wakupee present urudi.
We uliolewa na nini? We ni Regina Daniels, uliolewa na Dangote.
Na nini?
Regina Daniels, bwanake ako na pesa.
Hakuna Dangote hapo. Hata kama tuko na pesa kidogo lazima niwanunulie.
Hakuna hiyo mchezo yako.
But my nephews and nieces lazima niwanunulie manguo kwa mtumba.
We mwenyewe unataka kufurahisha watu wa nyumbani Christmas, na we mwenyewe hata brand hujabadilisha, hujanunua, hujafikiria.
Si pia mimi nikitoka wananifurahishanga. Mi sijasema nataka bra.
Wacha kuniletea mdomo mimi.
Niko sawa na hii bra yangu.
Wacha kuniletea hiyo mdomo.
Ningekuwa nataka ningeshanunua.
Unapigia watu simu unawaahidi vitu, unawapromise, unawapromise na pesa ya nani?
Sasa shida yako ni gani? Shida yako ni gani? Ingekuwa nimepigia sister yako ndo naambia hizo vitu singekuwa nacheka hapa kama swara.
Sitaki hiyo mdomo yako. Ati mama, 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 mama yako si ni ya baba yako. Baba yako ajui bibi yake yako na ni Christmas.
Wacha kunisumbua, umesikia?
The big question tonight, baba yako ajui mama yake yako na Christmas.
Baba yangu alinizaa ndo nisaidie mama yangu, usiniletee mdogo.
Kwenda huko, kila mtu ashughulikie bibi yake.
Wewe mwenye unatumianga sister yako pesa, nilisha kukuambia ako na baba yake.
Bibi sisi yangu ni sisi yangu.
Si ndo pia mimi bradhangu ni bradhangu.
Brother yako ni brother yako.
Tokoro, nimekuomba pesa.
Mtu wa kizaa nini? Wakati walikuwa wanaambiwa wasome wataki, kiherehere na wanawake kupeana mimba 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 mimba.
Hata wako alipata D, hata wako alipata D na ako na watoto nyumbani.
Alipata dina jaribu. Acha kuniletea mdomo mimi.
Alijaribu nini?
Huwezi piga hesabu watu unataka kununulia watu vitu hapa.
Na wanunulia. Kama utaki ni wanunulie, nitachukua hizi viatu zako ndo nikupeleke.
Unawanunulia kama nani? Wachana na hizo viatu hapo. Kuja mtu akuja jaribu, akuja jaribu.
Hii kiatu ndo nitampelekea. Hii ya timba.
Christmas imefika umeleta, kwani we ni mtoto? Mtu mkubwa, mtu wa 45 anataka kung'ara kwa birthday ya mtoto mdogo.
Ni mimi ni mtu.
Yesu si ni mtoto.
Hakuna birthday hapo. Yesu mtoto alizaliwa lini?
Hizo Christmas ni vitu za watoto. Wacha kuniletea Zara.
Mimi nikienda nyumbani lazima nipelekee watu gift.
Wacha kunipeleka bele, wacha kuniweka bankrupt.
Nikitoka huko si unasemanga wakupee unga, wakupee nini?
Wananipa unga, ulikuja na nini hapa? Ulikuja na nini?
Si nilirudi na omena? Si nilikuja na omena?
Ulikuja na nini? Omena ni kitu ya kukuja naye.
Ni kitu ya kukuja nayo. Sasa hizo vitu na
Omena samaki ndogo yenye hata ni omena, kwani ni kitu ya omena yenye imekauzwa
hiyo omena huwezi pewa kama hujapeleka present wodwa.
Kuna present hapo unaniambia nini?
Umesikia? Mi
Usiwahi piga simu za ujinga kama hizo hapa.
lazima ninunulie brother yangu gift. Hata upige nduru.
Unauliza kila mtu, unauliza kila, karibu ulize mpaka chief wenyu. Chief mwenye anacholipwa na serikali.
Mimi sina namba ya chief.
Wacha kuniletea hiyo mdomo yako.
Mimi sijasema nauliza chief.
Haukuolewa na tajiri.
Uliolewa na mtu wa kibarua. Wacha kuniletea.
Hiyo yako kidogo ya kibarua ndo unanipea na mnunulia nayo timba.
Jaribu, jaribu. You will go. You will go.
Kugo na goingi kila siku.
Utaenda.
Kwani leo ndo nitago ya kwanza?
Unagona kuenda na kurudi. Odhi oduogo.
Sijui unalia, we ndo unalia kama mtoto.
Odhi oduogo. Going and coming back.
Sijui nini.
Okoa jahazi.
Unaweza niacha nikae kwetu hata one month.
Oh, okoa jahazi. Nilizambia baba yako hata nini? Hata mahari nalipa lipa mdogo mdogo.
Si ulipe mdogo dogo, ukimlipa mdogo mdogo nani una
Siwezi lipa ng'ombe. Kama wangekuwa analipa nini, wangekuwa anapeleka hata ni crocodile ama nini hippopotamus. Wachana na hizo viatu ni za ndugu yangu.
hii ndo napelekea bibi yako.
Wachana na hizi viatu.
Na si pia wewe umenunulia ndugu yako kiatu.
Ndugu yangu is my blood brother. Wewe hata nini?
Mimi sasa sister yangu si blood sister.
Wewe hakuna kitu unaniambia.
Hey, maiye.
You are not my relative. Kitu imetuunganisha ni kuingilala ndani ya blanketi, nothing else.
Na mimi
You are not, I don't know you. Kitu imetuunganisha is a blood transfusion. Siniambie hizo ujinga zako. Wezi piga simu hapo mnataka kununulia watu vitu hapo.
hata mimi brother ndo relative wangu, ndo maana namnunulia nini.
Wacha kuniletea. Shukuru Mungu nimekununulia socks ya white.
Usinipigie nduru na socks za white. Hizi ni socks za brother yangu.
Napeleka watu wazara hapa, babako naye amekazana.
Hizi socks nilitoka nazo home.
Leta mahari, leta ng'ombe, leta ng'ombe, leta ng'ombe. Na ng'ombe fulani inanisumbua hapa.
Hizi socks nilitoka nazo nyumbani, si zako na huku nunua.
Oh, akuja chukue hii ng'ombe.
Wewe unajua bei ya socks?
Babako akitaka ng'ombe enda kama ng'ombe urudi. Ndio enda urudi, enda urudi. Wewe ndio ng'ombe ya kwanza. Usiniletee mdomo, usipige hiyo simu hapa tena. Nataka kuniharibia pesa zangu ati kununulia nini kama wewe umemake it.
Mi nitaenda nifue niwanunulie, si lazima unipee pesa.
Na hizi kwa mabati juu yako because I sacrifice. Naenda kibarua na sacrifice.
Ulisacrifice nini?
Wewe bado unanunua viatu.
Ulisacrifice nini? Maiya tena, ulisacrifice nini?
Ati Timberland 5000. Yenye hata rent ni rent yangu miezi 3 5000. Inaita timba ya brown, timba ya brown. Na miguu zenye mfunza imekula, mneme imekula, atavaa Timberland wapi?
Sisi kwetu hakuna mineme.
Jigas, jigas, ndugu yako ako na jigas.
Hey, hakuna gizzard kwetu. Hakuna jigard kwetu.
Mguu zake vidole ziko hivi, atavaa timba wapi?
Si hiyo ni ndugu yako ndo vidole zake zinakaa hivyo.
Oh. Atavaa timba wapi?
Anakaa mtu sijui mwanya, vidole ziko na mwanya mwanya.
Oh.
Si huyo ni ndugu yako?
Wacha kwenda huko. Atavaa timba wapi? Na vidole ziko hivi.
Atavaa kwa mguu. Mimi brother yangu hana hizo mwanya za mguu vidole.
Vidole zinakaa pegs. Ni zinakaa pegs. Atavaa timba wapi? Timba atavaa wapi? Ama ni timba open? Ile mwenye mguu yake ni kubwa akivaa kiatu inafunika. Atavaa wapi? Na niharibia pesa na mguu zingine.
Hata upige nduru lazima nimnunulie.
Siniletee hiyo mdomo yako.
Hiyo ni present nishasema.
Wako jaribu kama wewe unaletanga pesa hapa.
Ama niibe tu hii yenye ulinunua nipeleke.
Iba na uende kabisa. Na ukiiba hii upeleke, ukienda na hii, ambia babako ndio hiyo ng'ombe yenye ulikuwa nauliza.
Naenda. Utasurvive bila mimi for how long? Hii ni ng'ombe, hiyo kitu ni pesa ngapi?
Siniletee mdomo mimi.
Wewe si ndio unaniletea mdomo?
Wacha nilale, wacha kuniletea mdomo.
Si ulale, kwani nani amekuamsha?
Fanya kazi yako.
Si wewe ndio umeamuka?
Sipige hizo simu hapa. Enda upige kwa choo huko.
Mimi simu napiga. Simu napiga juu simu ni yangu.
Sipendi hiyo michezo.
Kwani hii simu wewe ndio umeniwekea credit?
Mimi mwenyewe si hata buku. Wacha kuniletea.
Si nilimreverse call?
Kuniletea midomo. Una reverse call mtu na unampromise kiatu ya 5000 na huna akili.
Na reverse call.
Siniletee hiyo michezo yako.
Hiyo 5000 hata yeye anaweza nitumia na nimnunulie.
Siakutumie, siakutumie. Asa ituma wapi ama nikulialia? Omba omba. Timu omba omba.
Alisha kukuomba. Brother yangu alisha kukuomba pesa, uodwa. We.
Siniletee mdomo. Siniletee hiyo mdomo yako.